Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, ninakualika katika safari ya kumtembelea kadhi wa mkoa wa Iringa Sheikh Abubakari Ramadhan Chalamila nyumbani kwake maeneo ya Lundamatwe, Iringa, Tanzania. Nimelazimika kumtembelea ili kufahamu shughuli zake mbalimbali ambazo anazifanya mbali na shughuli yake ya dawa, maana kufanya ulinganiaji na kuwa kiongozi wa dini, usuluhishaji na kadhalika. Hii ni safari fupi ambayo utaweza kuona na kuona kile ambacho anafanya hususan katika shughuli ya kilimo. Karibu ungane nami. Jina langu ni Shaban Mwinyi Kayoka, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho. Nimemtembelea katika shamba lake hili na hapa ninazungumza naye nikihojiana naye masuala kadha wa kadha kuhusiana na shughuli zake za kilimo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, nimekukuta shambani na ni katika shughuli za kiuchumi ambazo inaonekana unazifanya, na hii imeonekana ni kitu ambacho wengi huwa wanatazamia kwamba viongozi wa dini ni watu ambao wa kufanya tu zile shughuli za dini zile ambazo zimezoeleka, labda kutatua migogoro, kuswalisha na vitu kama hivi. Tumekuona uko shambani, unaweza ukatuelezea nini kinaendelea hapa, yaani uko katika shughuli gani ndani ya shamba?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hapa nilipo ni tofauti na ulivyoelezea kwamba uhalisia watu wengi wanadhani kwamba viongozi wa dini ni kusimamia tu masuala ya kuendesha ibada, kutoa mawaidha, lakini katika shughuli hizi kwamba hazihusiani na dini. Hii hasa ndio dini yenyewe tunayoifanya, kwa sababu kufanya kazi ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Waambie Muhammad kwamba fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu ataziona juhudi zenu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ataziona juhudi zenu, lakini na watu wengine pia vile vile wanajamii wataziona juhudi zenu. Kwa hiyo ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kufanya kazi. Lakini pia vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba ahabul a'mali ila Allahi az-ziraa, katika kazi ambazo zinapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kilimo. Kimetajwa kilimo nambari moja. Wanazuoni wameelezea kwa nini kilimo kimetajwa nambari moja kwamba ndio katika kazi zilizokuwa bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo sababu nyingi. Moja kati ya sababu hizo kwamba kupitia kilimo hakuna mtu asiyetegemea kilimo. Sisi sote tunakula, hata uwe mfanyabiashara au uwe mfugaji, unafanya shughuli zingine zote zile, lakini kula lazima ule. Kwa hiyo ukisema tu swala la kula maana yake ni kilimo. Kwa hiyo kilimo kinagusa maisha ya kila mtu. Sasa awe mkulima au sio mkulima, kilimo kinamhusu tu. Na ndio maana kilimo kikawa nambari moja. Hiyo sababu moja. Lakini sababu nyingine pia vile vile katika kilimo kuna kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa 100%. Maana kuna tauhidi ya 100%. Maeneo mengine unaweza kufanya ujanja ujanja, lakini kwenye kilimo hakuna ujanja ujanja. Kadri unavyotumia juhudi, kujipanga vizuri, kulima vizuri, maana yake ndivyo utakapopata matokeo hapo hapo, yani hapo ya kuonekana moja kwa moja. Ujanja utakaofanya katika kilimo utaona mwenye matokeo, lakini ukijituma ukafanya vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema kwamba Mwenyezi Mungu anapenda idha amila ahadukum amalan an yutkinahu, mmoja wenu anapofanya kazi afanye kwa ufanisi. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa ufanisi katika kilimo, matokeo yake utayaona. Lakini Mwenyezi Mungu pia anauliza katika Qur'ani, afaraitum ma tahruthun, hivi mnaviona vile ambavyo mnavilima, antum tazra'unahu am nahnu zari'un, hivi ni nyinyi ndio mnaoviotesha na kuvisimamia au ni sisi? Maana yake kuna tauhidi ya 100%. Unaandaa shamba lako, unaweka mbegu kama ni mbolea, baada ya hapo unategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kilimo ndio dini yenyewe. Kufanya kazi ndio dini yenyewe. Uislamu ni dini ya kazi. Sawa, tutatoa mawaidha, tutaendesha ibada, lakini hii pia vile vile ni ibada. Ibada zingine zote baada hii kukamilika. Huwezi kuongoza watu ambao wana njaa. Watu wenye njaa shehe hawaongozeki, wala huwezi hata kuwasimamia itakuwa ni vigumu. Hata waumini wanakuja kufanya ibada ikiwa na njaa, hizo ibada zao sijui zitakuwaje. Na ndio maana katika hadithi moja nakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna swala kisha kwa chakula kimetangulia kimetengwa kiko tayari pale. Kuleni kwanza afu ndio msali. Kuonyesha kwamba kula huwezi kuwa unasali hali ya kuwa una njaa. Kula kwanza, maliza njaa afu ndio uende kwenye kusali. Sasa huwezi kula bila kufanya kazi ya kilimo. Ulime kwanza ndio utakula.
Na mbali na shughuli ya kilimo, lakini swala la ufugaji vipi? Umejaliwa kuwa unafuga au ni kilimo peke yake?
Alhamdulillah, nashukuru na ufugaji mdogo, nimeanza na kuku wa kienyeji, ili nalo pia nashukuru alhamdulillah, lipo pia vile vile.
Naam, tumeona watu wengi hapa ni nje ya mji kidogo. Tumeona watu wengi wakitaka kung'ang'ana mjini, kwa maana kubanana mjini. Wenyewe wanasema tutabanana hapa hapa, hawatoki nje ya mji. Kuna fursa au faida gani kwa kukaa nje ya mji na kufanya shughuli kama hizi?
Fursa za kukaa nje ya mji, kwanza kuna maeneo ya kutosha, tofauti na maeneo ya mjini. Mjini watu wengi, msongamano ni mkubwa, vigumu kupata eneo kubwa la kilimo na ufugaji katikati ya mji. Lakini unapotoka nje ya mji, fursa hizi zinapatikana. Kama ni ujenzi, utapata nyumba, eneo utajenga nyumba yako, lakini pia vile vile utapata eneo la kutosha kwa kilimo ambacho kitakupunguzia gharama za maisha. Unapokuwa una chakula ndani cha kutosha, lakini una mifugo miwili mitatu kusaidia masuala ya mboga nini, hata kama nini kuna changamoto za hapa na pale katika maisha, inakuwa ni rahisi. Huwezi kuwa sawa na mtu ambaye fursa hii kaikosa. Nashukuru kwamba kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimepata fursa hii ya kuwa niko nje ya mji, napata eneo, nafanya shughuli kama hizi za kilimo na ufugaji, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile na kuwashawishi na kuhamasisha watu wengine tusipende kung'ang'ana tu mjini. Lakini walillahi alhamdu, sasa hivi watu wengi mijini ni shughuli zile za zile ajira rasmi katika sekta za serikali au binafsi, watu wanakwenda wanafanya shughuli, lakini bado pia vile vile wana shughuli za kilimo kama hizi maeneo ya nje ya mji. Hilo nashukuru kwamba watu wengi wako hivyo sasa hivi. Ndio maana nakuta siku za weekend huku maeneo ya mashambani watu wanakuwa ni wengi. Tunakutana na watu wengi ambao tunafahamu, wengine ni maofisa wako ofisini, lakini wanapopata nafasi fursa za siku za weekend wanakuwa maeneo kama haya.
Naam, kuna mtu yoyote au watu wa fulani ambao wamewahi kuja kujifunza kwako rasmi kwamba shekhe, mimi nataka nilime kama wewe, imewahi kutokea hivyo?
Nashukuru wapo watu ambao si kujifunza tu, na wengine wakiomba kwamba niwatafutie maeneo. Wapo watu japokuwa ni wachache, lakini wapo, na walillahi alhamdu, maeneo yapo mengi tu, yapo maeneo ya kukodi, lakini yapo maeneo unakuta mtu labda yeye hana fursa kulima, lakini ana eneo kubwa tu, anasema naomba nitunzie shamba langu. Kulitunza shamba ni kulima, shamba linatunzwa kwa kulima. Kwa hiyo wapo, nimesema alhamdulillah, wapo watu ambao wanakuja kutaka kujifunza kutoka kwangu, wengine pia vile vile kuomba niwaangalizie kama inapatikana maeneo ili wapate kulima, wenye kulima wanataka kulima, wenye kutaka kujenga pia vile vile wanajenga.
Kuna matokeo tofauti tofauti katika swala la kilimo. Kuna wakati kilimo kinaleta matunda mengi, kwa maana labda unaweza kuvuna vizuri, lakini kuna wakati unavuna katika hali ambayo ni ngumu, kwa maana upati vile ambavyo ulitegemea kutokana na mvua na hali kama hiyo. Hali kama hiyo ishawahi kukukuta na ulichukua hatua gani?
Hali kama hiyo ni kawaida. Kuna miaka na misimu unaweza kukuta unyeshaji wa mvua si kama vile tulivyotarajia, labda inaweza mvua ikachelewa sana au ikaja mvua si ya kutosha, lakini kuna misimu na miaka mingine mvua inakuwa alhamdulillah. Sasa yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu. Na katika Uislamu upo utaratibu na mwongozo inapokuwa mvua imechelewa au imekosekana kabisa, upo utaratibu wa kwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atupe mvua yenye baraka, mvua yenye kutosha ambayo itatufikisha mpaka msimu mwingine. Lakini pia vile vile uzuri katika Uislamu kuna hizo dua za kuomba mvua inapokuwa imechelewa, lakini pia vile vile mvua inaponyesha tumeelekezwa tuseme nini, tumuombe Mwenyezi Mungu mvua yenye manufaa. Kama tulivyoona mwaka huu mvua tumeambiwa kwamba zinaweza zikaleta shida kidogo, lakini bahati nzuri katika Uislamu tuna mwongozo. Kabla ya mvua kunyesha tuseme nini, mvua inaponyesha tuseme nini, lakini baada ya mvua pia vile vile tuseme nini. Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali kama hizo zimetokea. Changamoto zipo nyingi, inaweza kuwa ni changamoto ya mvua, changamoto ya hali ya hewa, lakini wakati mwingine changamoto tu mazingira. Kama mwaka huu kuna changamoto moja ya hawa wadudu panya, wanakula sana mahindi, wanakata kata sana mahindi. Hili swala linatokea mwaka, kuna mwaka unakuwa kuna hali kama hiyo, lakini kuna miaka mingine hali inakuwa ni shwari, iko vizuri. Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba serikali imemtazama kwa jicho pana zaidi mkulima. Pembejeo zinapatikana kwa wakati, viuatilifu vipo, yani kilimo nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, na mpaka sasa hivi tunapoenda mvua inanyesha vizuri walillahi alhamd.
Tupe faida shekhe, umezungumza kwamba kabla mvua haijanyesha tunatakiwa kusema kitu fulani ilivyo na baada. Tupe faida, tunatakiwa kusema nini pale?
Inapokuwa mvua haijanyesha na muda umepita, maana ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe. Lakini tunapomuomba Mwenyezi Mungu tumuomba mvua ambayo ina manufaa, isije kuwa mvua yenye madhara. Hii ni dua ya kuomba kabla mvua ikiwa imechelewa au mvua inanyesha lakini inaonyesha kwamba haitotosheleza. Lakini wakati mvua Ni kusema Allahumma sayyiban nafi, Mwenyezi Mungu nakuomba mvua yenye manufaa pale mvua inaponyesha. Lakini inapokuwa mvua imenyesha na imekatika, tunasema mutirna bifadlillah, tumepata mvua kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Maana fadhila zote tunarejesha kwa Mwenyezi Mungu. Kabla tunamuomba yeye, inaponyesha pia tunamuomba yeye iwe yenye manufaa, na ikishanyesha mvua ikasimama pia vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tumepata mvua kwa fadhila za Mwenyezi Mungu.
Naam, wakati wa kupalilia unapalilia mwenyewe au kuna watu unawaita wakusaidia kupalilia?
Kuna watu ambao nasaidiana nao.
Naam.
Mara nyingi huwa napenda kufanya mwenyewe shughuli. Shughuli ukifanya mwenyewe ya kwako tofauti na akifanya mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza kufanya, inawezekana kwa sababu tu unamlipa, anaweza akafanya tathmini kwamba ninacholipa ni kidogo kuliko kazi ninayofanya, tofauti na kazi ikiwa shughuli ikiwa ni ya kwako mwenyewe. Tathmini yake inakwenda katika malengo. Hivi ninavyofanya hivi nitafika malengo niliyojiwekea. Kwa unakuta watu wawili hawa wana tathmini tofauti. Aliyeajiriwa kwamba atapata malipo anaangalia, anapima malipo na kazi. Na ukifanya hivyo siku zote utaona kazi kubwa malipo kidogo. Lakini kazi inapokuwa ya kwako mwenyewe, umejiajiri mwenyewe, unafanya shughuli ya kwako mwenyewe, tathmini yake huwa inakuwa katika malengo. Na malengo ya kupata gunia 10, gunia 20 kutoka maeneo hili hapa. Hivi ni hata inaweza kapelekea hata siku umeamka ujisikii vizuri ukaamua kwenda shambani hivyo hivyo, maana unaangalia lengo siwezi kufikia. Kama hata kuumwa kidogo tu nalala siwezi kufikia lengo. Kwa hiyo ipo tofauti ya kufanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafanya mwenyewe, lakini pia vile vile kuna watu ambao nashirikiana nao.
Kuna watu wanachukulia kwamba kilimo ni kazi duni au kazi ya kishamba.
Kwanza wakubwa wa eneo.
Wewe unajisikiaje unapolima na unaiona kilimo ni kazi ya aina gani?
Mimi nafarijika sana kufanya kazi ya kilimo. Nafarijika sana kwa sababu kwanza napata chakula, shida ya chakula mimi na familia yangu inakuwa haipo. Lakini faraja kubwa, Mtume akasema ndio kazi bora. Katika kazi bora ni hii ya kilimo. Inasimuliwa katika hadithi moja, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwasalimia watu, mkono wa mtu mmoja alishika kwa muda mrefu, kwa sababu ulikuwa mkono mkavu, mkono wenye athari ya kazi, mkono wa kushika jembe. Aliupenda mkono ule, ni mkono wa mtu ambaye anachapa kazi. Kwa hiyo ni kumbuka hadithi hii, nafarijika sana napokuwa katika kilimo.
Mwisho kabisa unawaambiaje ambao wanakutazama kuhusiana na swala zima la kilimo kwa ujumla wake, unawaambiaje kuhusiana na shughuli ya kilimo?
Cha kuambia kwamba tutumie hii fursa tulionayo, na sio fursa moja, fursa nyingi tu. Ni mara nyingi wanazungumza, kuna watu hawana fursa kama hii. Ardhi nzuri, ardhi ina rutuba, inakubali kilimo cha kila aina, lakini mvua pia vile vile. Kuna nchi mvua wanazisikia, wanaziona tu kwenye TV, wanasikia kwenye redio, watasoma katika vitabu. Yaani kwao mvua hakuna kabisa. Japokuwa Mwenyezi Mungu kawaneemesha kwa namna nyingine. Sisi Mwenyezi Mungu atuneemesha kwa mazingira yalikuwa mazuri, hali ya hewa ni nzuri, ardhi inakubali kilimo, kilimo cha aina yoyote ile. Kwa hiyo tutumie fursa hii. Wakati mwingine tunafika tunalalamika kwamba maisha yamekuwa magumu. Mfano hapa kwetu, hapa nchini kwetu hapa, wakati kuna kipindi petrol, mafuta yakipanda bei tu, basi kila kitu inakwenda kinapanda bei. Hawa wanaochimba hayo mafuta ni watu ambao wao inawezekana wanategemea mafuta tu, hizi nchi za OPEC. Wakati mwingine wanapanga kabisa kwamba tufanye uzalishaji uwe kidogo ili demand iwe kubwa, ili fursa wao kupandisha bei. Lakini na sisi tungekuwa tunalima na chakula cha kutosha, wakipandisha mafuta na sisi tunacho cha kujivunia. Sisi tunacho chakula, watu wengine hawana chakula. Waacha wapandishe mafuta, sisi tutapandisha mafuta nini vyakula. Itafika mwisho wa siku tutaheshimiana tu.
Niongeze mwisho wa pili sasa. Unawazungumziaje watu ambao wamekaa tu hawataki kufanya kazi yoyote, kazi yao ni kuomba tu, mtu akipita ampige mzinga, unawapa ujumbe gani na wenyewe pia?
Kwanza ni jambo la aibu. Ukishakuwa hasa sasa vijana, kijana una nguvu, una afya, ukakaa unaomba. Maelekezo ya dini kwamba anayeomba akiwa na nguvu na afya asipewe. Walikuja vijana wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akigawa zaka, wakasema na sisi tupe fungu katika ile zaka. Mtume akatazama akaona mbona ni vijana, vijana wana nguvu, wana afya. Akawaambia maneno haya akasema, mkitaka nitakupeni, lakini mnadhalilika. Nyinyi hamstahiki hii zaka, hayawastahiki kabisa watu nini, watu ambao ni tajiri au kijana ana nguvu anaweza kufanya kazi, huyu akafanye kazi, asikae bure tu akasubiri aje apewe. Lakini pia Umar bin Khattab aliwahi kusema msikae bure mkategemea kwamba mnalalamika kwamba hali ngumu, hali ya kuwa mvua nini, haionyeshi mvua ya dhahabu. Watu wajitume wafanye kazi, tuache kukaa, tuache kulalamika, tunazo fursa nyingi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja kwamba siku ya Kiyama kwamba mtu hatasogea hata hatua moja isipokuwa aulizwe maswali kadhaa. Moja kati ya maswali hayo ataulizwa juu ya umri wake, lakini pia vile ataulizwa juu ya ujana wake. Umetajwa umri, lakini ukatajwa na ujana. Ujana wako uliumaliza vipi? Sasa uonekane wewe ulikuwa ni mtu wa kuomba tu, lakini hutaki kujituma, maana yake hili utakwenda kuulizwa na sijui utakuwa na majibu gani. Kwa Kwa hiyo ni wanasihi tu vijana ambao wana nguvu, wana afya, wajitume kufanya kazi. Kazi inamletea mtu heshima, tofauti na kuomba. Kuomba inamshushia mtu heshima yake yote kabisa. Na mtu jaribu, kama mtu ulikuwa unaheshimiana naye vizuri, siku muombe tu pesa, basi heshima yako inashuka siku hiyo hiyo.
Mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, bila shaka umeweza kujifunza mengi kupitia mazungumzo baina yangu na kadhi wa mkoa wa Iringa Sheikh Abubakari Ramadhan Chalamila, na bila shaka utaweza kuyafanyia kazi. Unajua tumeambiwa hapa, tumejifunza vitu vingi, lakini kikubwa kwamba kazi ni katika msingi mkuu wa dini, kwa maana ibada katika ibada kuu ni kazi mojawapo. Hivyo basi tuweze kufanyia kazi yale ambayo tumeyasikia pamoja na mengineyo, ili tuweze kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi Shaban Mwinyikayoka, mtayarishaji na mwongozaji wa safari hii, na kutakia wakati mzuri, na endelea kuitazama AL-AQSA Media Online. Usiache kulike, kushare na kusubscribe ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kila la kheri, maasalam.